Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Mtazamaji wa Wakwetu Online TV, utakumbuka Januari 15 mwaka huu 2024, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilombero Wakili Dunstan Kyobya, ambaye pia kamisa wa Chama cha Mapinduzi, aliambatana na viongozi mbalimbali wa halmashauri ya mji wa Ifakara katika zoezi la ufunguzi wa shule mpya ya sekondari Lipangalala. Ujenzi huo umegharimu fedha za Kitanzania zaidi ya shilingi milioni 528 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Imekuwa mkombozi kwa wananchi wa kijiji cha Lihami, kata ya Lipangalala, kutokana na changamoto kwa wakati huo wanafunzi kulazimika kutembea umbali mrefu kufuata elimu katika shule ya sekondari Kiyongwile iliyopo upande wa pili wa kata hiyo, ambapo ni mbali na eneo la kijiji hicho. Kwa sasa wanafunzi wanaendelea na masomo darasani kama anavyoeleza Mwalimu Jotham Mangalala, huku pamoja naye wanafunzi pia wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kujenga shule hiyo.
Kwa majina anaitwa Jotham William Mangalala. Nimekuja shule hii nzuri mpya ambayo kwa kweli Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza pesa nyingi na kwa kweli tumeona mafanikio yake mpaka sasa. Kabla ya hapo nilikuwa Kiyongwile Sekondari, lakini baadaye baada ya kuona sasa nimepewa uhamisho nimekuja shule mpya inayoitwa Lipangalala Secondary School.
Na kwa sasa niko darasani nafundisha English course wanafunzi hawa ambao kwa kweli muda
Na hasa kwa kweli wamekuja na msingi mzuri ambao wametoka nao huko darasa la saba, na mpaka sasa tunaendelea na English course. Si mrefu wamejiunga na shule hii ya Lipangalala Sekondari. Kwa kweli sisi kwa pamoja, hasa sisi walimu, tumejipanga kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa, watoto hawa wa Dr. Samia Suluhu Hassan wanapata elimu bora katika mazingira bora, miundombinu bora ambayo ni yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amewezesha yote haya kufanyika. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kwa wananchi hakuna mchango wote ambao ulikuja kufanikisha mradi huu. Zote zimetoka serikali kuu. Kwamba majengo ni mazuri kwa kweli, kwa jinsi yanavyoonekana ni majengo mazuri. Na hizi pongezi kama ulivyotangulia kusema pale awali zimwendee mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametoa fedha kiasi cha shilingi milioni 528,998,425 kwa ajili ya mradi huu wa shule ya sekondari Lipangalala. Na katika kiasi hicho cha fedha tulitarajia tulikuwa tunalenga kujenga majengo 11. Tukiwa na jengo la utawala ambalo limekamilika, lakini pia jengo la maktaba, jengo la ICT, madarasa vyumba 8 vikiwa pia na ofisi ndogo 2, jengo la maktaba ya biolojia na kemia, lakini pia jengo la maabara ya fizikia, jengo la choo cha wasichana cha kisasa kabisa ambacho kina chumba maalum, lakini pia kina huduma ya mahitaji maalum.
Nimekiona.
Hali kadhalika pia jengo la choo cha wavulana na chenyewe katika hali nzuri na kina pia hizo huduma ambazo nimezitaja kwenye, ukiacha tu kile chumba maalum ambacho ni tofauti na kile cha wasichana. Kwa hiyo shughuli zote hizi zimesimamiwa na walimu, lakini pia na viongozi wetu akiwemo pia afisa elimu wetu wa kata ya Lipangalala ambaye ameshiriki kamilifu kuhakikisha kwamba kazi inakwenda katika viwango vinavyostahili. Tupo ujenzi katika hatua za mwishoni kabisa kukamilika, naweza nikasema kama 98%. Kwa hiyo tunakamilisha maeneo mengine ambayo yamebakia, hasa majengo mawili ikiwemo jengo la maabara ya fizikia na jengo la maabara ya biolojia na kemia. Kwa maeneo mengine tumebakisha vipande vichache sana ambavyo tunatavikava nafikiri kwa siku ya leo na kesho, baada ya mambo yatakuwa ni mazuri.
Kwa hiyo tunashukuru tumepata shule ya karibu, tunashukuru. Tumepunguziwa kile kwa umbali na gharama za kutoa usafiri.
Kutuletea sekondari yetu eneo hili la Lipangalala. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya watoto kutembea kilomita mbali kidogo kutoka hapa hadi shule ya sekondari Kiyongwile. Kwa sasa hivi shule hii tangia iletwe hapa ina Kidogo watoto wetu kupata nafasi.
Utakumbuka shule hiyo kwa mwaka huu 2024 imepangwa kupokea idadi ya wanafunzi 144 na mpaka sasa tayari wanafunzi 119 wamekwisha ripoti huku wengine wakiendelea kuripoti. Katalina Liombechi Wakwetu Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.